Hii ni video tofauti kwa sababu mara ya kwanza wakati najaribu kuangalia director gani atafanya, nilikuwa nimemchagua Joowzey nikiamini kabisa kwamba ana uwezo wa kufanya video nzuri. Kwa hiyo tulimuita chini tukafanya naye vikao viwili vitatu, tukafanya cha awali, tukafanya viwili vitatu na Alpha Chain International, meaning uongozi wangu, na alikuwa msikivu, alikuwa cooperative, lakini mwisho sisi tulikuwa tuna maono yetu na idea zetu kwamba tunataka turudi hivi na tufanye video ya namna hii, tumtengeneze Q Chief wa namna hii kwa mujibu wa management yangu. So ilibidi mimi nifungamane na management, director tusikize sisi. Kwa hiyo tulimpeleka location, akaangalia, akasema iko satisfied. Tulimuuliza zaidi ya mara sita mara saba. Lakini mwisho wa siku tulimwambia wewe una concept gani sasa? Labda tusikilize yake, labda sisi tutakuwa tumepitiliza au tumekuja na kitu kidogo zaidi au kikubwa zaidi, katika ile hali ya kujiridhisha na kumridhisha director. Akatutumia pictures kwamba bana, basi mimi nawatumia picha WhatsApp ya jinsi gani nataka ili tukio liwe, kwa sababu siku hizi hatuandiki sijui makaratasi, tunaweza tukatumia. Kwa hiyo nitumia zile pictures nyingi ilikuwa ni za sample za video za Davido, unajua ile Michael Jackson sijui kipande kingine sijui amechukua kwa Kiba kidogo, kipande kingine amechukua kwa msanii wa South Africa. So nikamwambia hizi zote mwisho wa siku watu wanajua muziki kwa ufahamu na utashi zaidi, wanakwenda kuniambia hapa umekopi na mtu fulani, itaniharibia kazi na image yangu, unajua na branding. So uongozi ikabidi uingilie kati kwamba hapana, we are not going for that script. Kama huwezi kuja na idea, tukupe idea. Kwa hiyo yeye mwenyewe akajichanganya, ikabidi tuchezeane naye kwa complicate mambo mengi, magharama akazidisha nini na nini, na unajua.
Sema mimi nimekataa kazi kwa sababu gani? Chief alinipigia simu mara ya kwanza kabisa, anataka kufanya kazi na mimi. Aliniambia na nyimbo hii ziko kwa T-Touch, nyimbo mbili. So twende studio pale, yeye na bosi wake tukafanya selection nyimbo gani ambayo tunaweza tukashoot. Fika kwa Touch pale, tukachagua nyimbo ya kushoot, wakasema wanaomba 1 week mpaka 2 weeks wajipange. Tutakaporudi tena kwa ajili ya kikao, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Na wao tayari wakasema wana idea yao ambayo wangependa iwepo katika hiyo video. Nikamwambia basi sawa. Basi baada ya wiki mbili zikapita, tukaonana tena kwa Mr. T pale. Tulivyoonana wakaniambia idea yao kwamba wao wanataka kushoot kwenye swimming pool kama house party, gari, students, vitu kibao. Nikamwambia sio mbaya, it's okay, lakini nikawaonya kitu kimoja. Nikamwambia Q Chief alitangaza anaacha muziki. Umeelewa? So alivyotangaza anaacha muziki, wakatokea watu kumsaidia kama wewe mmoja wapo, namwambia boss, wewe mmoja wapo ambaye unahitaji kumsaidia Q Chief. So inabidi afanye kazi ambayo hata watu wakiona kweli waseme Q Chief anastahili, yani astahili kuacha muziki. Umeelewa? Nikamwambia hii concept yenu ambayo mnaitaka andaeni kama milioni 10, sababu kupata house kali ambayo unaweza kufanya house party, models wa kali, yani house peke yake tu bila models bila nini, si chini ya dola 1000, 1500. Kwa nikamwambia budget yote, models nini kila kitu, Q Chief avalishwe mpaka mtu wa nguo tukamtafuta, andaeni milioni 10. Bosi akasema milioni 10 hamna. Sisi budget yetu 4 5 3 4 5. Tucheze hapo. Nikamwambia cha kufanya tubadilishe concept sababu hatuwezi kushoot hivi. Nikaonyesha mfano wa video za wasanii wengine ambao wamesha shoot video za house party kama hizo, house party, swimming, magari makali. Nikawaonya tena nikamwambia bwana tusishuti tu kwenye ki BMW tu cha kawaida, eti tukamweka Q Chief pale kakakaa tukashuti. Inakuwa hatujafanya kitu, sababu Q Chief watu wake ambao walikuwa wanapenda nyimbo zake zamani sasa hivi wamekuwa watu wazima, ni watu ambao wanajielewa. Umeelewa? Ni watu ambao wanajua mziki. Kwa hiyo tukisema tufanye vile ambavyo watu wamezoea kwa Q Chief, Q Chief ni msanii mkubwa kwanza. Kwa hiyo tutakuwa hatufanyi kitu kizuri. Basi bosi akasema bwana, kiukweli Joowzey uko sawa. Cha kufanya mimi nimejenga nyumba na nyumba yangu mpya na swimming na kila kitu. So tuwe tukaangalie pale, na naamini ukifika pale ukiangalia tunaweza tukashoot video pale. Basi sawa, mimi nikatoka mpaka kwa bosi. Kufika kwa bosi, kiukweli nisingeweza kushoot. Yaani hata underground nisingeweza kumshoot kwenye ile nyumba. Ndio ile ambayo mnaona kwenye ile video. Ile nyumba huwezi kushutia video pale ikatoka video nzuri. Ile sio swimming, ile ninaweza nikasema hata mimi kwangu na uwezo wa kutengeneza. Umeelewa? Yaani sio swimming na kusema eti hili likae kwa msanii Q Chief. Q Chief ni msanii mkubwa kama jijui, yaani ni msanii mkubwa. Umeelewa? Anatakiwa afanye vitu vikubwa. Sio, umeelewa? Yaani Q Chief Labda ajijui, mimi namwambia labda ajijui. Na meneja yake pia anatakiwa ajue kwamba bwana Q Chief ni nani. Umeelewa? Na Q Chief pia anatambua alikuwa anataka kufanya kazi na nani. Umeelewa? Hii mimi ni new generation, sio yeye Q Chief. Kwa Q Chief atakuwa anisikilize mimi, japo yeye ni msanii mkubwa na ameanza before mimi, ila mimi ndio new generation, sisi ndio tuna rotate sasa hivi kwenye hii industry. Kwa anatakiwa atusikilize nini ndio anatakiwa kufanya. Basi baada hapo mimi kuona ile swimming nikakataa, nikamwambia bosi hapa hatuwezi kushoot. Kama haiwezekani vitu badilishe concept. Unabadilisha ile concept hivi na hivi na hivi. Bosi akanuna, akazila, akasema okay sawa, nitakupigia simu. Na nitakuwa nipewe hela ya kushoot video. Nikamwambia siwezi kuchukua hela. Kubali kwanza badilishe concept ya video ndo nichukue hela. Umeelewa? Bosi akasema basi poa ndakupigia. Kwa hiyo bosi akaonekana amemind. Naondoka baadaye kama Samuel Q Chief akanipigia simu. Bwana Joowzey, bosi bwana hivi 1 2 3 tu shoot. Nikamwambia Q Chief, bora nisishoot kuliko kuonekana nimeshoot maandazi kwa hicho mnachokitaka. Basi wakakaa wakadiscuss wakaona bora wani delete. I mean, nikasema it's okay kama umeni delete sawa, sababu mimi siwezi kuforce mimi ni shoot na msanii. Sababu yeye ndo amenitafuta, na kama amenitafuta basi ameona kazi zangu ni nzuri, ameona huduma yangu ni nzuri. Kwa kama ameona mimi ni fala au bwege, it's okay, nikaachana naye. Nimeshoot, umemaliza video imetoka. Angalia YouTube videos haina hata views 5,000 mpaka imetoka mpaka leo. Kwa sababu gani? Sio kwamba nyimbo mbaya, hapana, alichokifanya Q Chief akiwezi kusapotiwa na watu wengi sababu amefanya kitu kile kile. Umeelewa? Alitakiwa a move pale alipotoka. Umeelewa? Awaache hao watu wengine wafanye hivyo ambavyo amefanya. Atakiwa a move. Yani Q Chief atakiwa ikitoka video kila mtu Q Chief, Q Chief, Q Chief, video Q Chief, video Q Chief. Kwa kweli amejitahidi, ana haki ya kutokuacha muziki. Ndio hicho kitu ambacho mimi nilikuwa nakipigania. Video imetoka na views 2000, sijui mpaka mwisho na angalia sijui views 200 sijui. Yaani video yake inazidi hata interview yangu kwa views. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaona Q Chief yani amekosea na amekosea. Nadhani wakae naye vizuri, yeye na management yake wakae vizuri, wa discuss ni kitu gani watakiwa kufanya. Sio hivi. Mwisho wa siku ile video ninaweza nikamuuliza Q Chief video imekupa nini mpaka sasa hivi? Hakuna heshima yoyote imerudi kwa Q Chief. Hakuna chochote cha maana kimeonekana kwa Q Chief. Ndio kitu ambacho nashangaa na kitu ambacho nimekikataa. Mnaweza mkamtafuta director, muulizeni director kwenye ile video nini ameandika. Na Msafiri ndo ameshoot hiyo video. Mtafute Msafiri muulize kama aliandika script. Na ile script ya ile video before sijaona nyimbo, sijaona mimi ile nyumba. Niliwaambia kama ni swimming, tukiweka house party, watu wanakula. Nikaonyesha na baadhi ya videos mfano kwamba tunataka kufanya kitu kama hiki tu tutashtua watu. Umeelewa? Nikamwambia kama tutapata gari kali kweli, tukalipia gari hata milioni 1.5, milioni 1. Nitashuti. Nataka gari ndani iwe luxury. Q Chief atakaa ndani, nitapiga shot ya Q Chief, gari na movie, nitashoot drone. Yaani kuna vitu fulani nikaongezea. Room wakawa wanataka Q Chief ashutue room. Nikamwambia kwenye room nataka room decorate, tufanye decoration kwenye room, kila kitu kikiwe cheupe, kitanda cheupe, room nyeupe, kila kitu tuna decorate. Umeelewa? Mudu amevaa nguo nyeupe analala kitanda. Kwa hiyo nikatoa vitu vyangu sasa. Meneja amemeza yale, akaenda kumuita Msafiri akampa. Msafiri, unataka hivi, akapiga vile ambavyo umetaka. Ndio ile video unaiona madinsa anacheza upumbavu. Yani ni kitu ambacho yani mimi nilikuwa sitaki kufanya, Q Chief amefanya, akijamsaidia chochote, nadhani yeye mwenyewe ameona. So Q Chief bro, rudi kwangu tukae chini tupanga. Ekeni budget ya milioni 10 tufanye kazi, ni kuonyeshe kwamba unatakiwa kufanya nini bro. Lakini sio kwa hicho ulichokifanya. Yaani umejishushia heshima wewe kama wewe. Kitendo cha kusema unaacha mziki, afu hujaacha mziki, umrudi na kuwa video ambayo na media imekupa support ile ambayo umetaka, media zote zimekupa support na wanaendelea kukupa support, lakini video imebaki pale pale. Kwa nini? Hakuna kitu kipi ambacho kimefanyika. Vitu vyote ambavyo vinafanyika, huwezi kwenda kushoot swimming na bomba nyekundu, swimming halijaisha. Yaani swimming halina hata mashine ya kusafishia maji, ukashutia hapo afu useme Q Chief unataka vitu. Haiwezekani. Sio umeelewa? Q Chief, ngoja. Q Chief nilimwambia tafuta stylish akuvalishe kwenye video yako. Sawa, unaweza ukavaa suti black full kapendeza, lakini tafuta stylish. Umeelewa? Lakini nikaonekana kama mimi mtoto kama yeye anavyosema sio, lakini end of the day hakuna. Hakuna. Mimi video zangu mwezi mmoja 1 million views. Angalia video ya Billnass sasa hivi nakimbia 300,000, lakini 500,000. Angalia video ya Shilole na 3 days ina views karibuni 200,000, 300,000, 400,000. Angalia video ya Q Chief imetoka na inapigwa, yani ukiamka hamna kitu bro. So rudi kwangu uwe na management yako kama boss wako atataka. Kama atataka vile vile basi endelea kufanya, sababu ni ya kwenu na mimi nafanya ya kwangu. Nimemaliza.